Duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe, tupige magoti. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Twende ukurasa wa 26, article 21. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
Ee Bwana, umwongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti iliyo kando ya maji,
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako ijaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Basi tupate sala ya siku, ukurasa
567, page 567.
Jumapili ya Utatu ya Udhihirisho. Baba mwenye enzi na mwingi wa rehema, kama vile mwanao alivyowaita wanafunzi wa kwanza na kuwageuza kutoka kwa wavuvi wa samaki na kuwa waongoza roho, twaomba basi kama wao sisi pia tuweze kuitikia na kutii mwito wake kwa juhudi na kwa shauku. Amen. Turudi ukurasa huo wa 28, sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi tuokelewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha.
Utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tupate pambio. Waweza, waweza, waweza Mwokozi,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza,
Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyang'arisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu Honorable William Ruto na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida na heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemashi na watu wote waliokabidhiwa, uwamiminie baraka zako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Basi tunyamaze kimya, tujiombee. Kama kuna mahitaji nataka kumimina kwa Bwana kipindi hiki, nena na moyo wako, mwambie Bwana. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, tawainua mbele zako na kuomba wapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Tushirikiane hiyo sala ya Kristomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja.
Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa sababu ya sadaka tutasimama. Tutaimba 148 tukitoa sadaka zetu. Twende kwa Yesu.
Bia furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuona na milele kukaa. Leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zituitapo. Ewe kijana njoo njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Na tuombe. Bwana Mungu, vitu vyote vinatoka kwako, nasi tunakupatia Bwana, uvipokee ziwe kazi katika kanisa lako, zifanye kazi zikibarikiwa na wewe katika kanisa lako Bwana. Waliotoa Bwana, endelea kuwabariki, na wale ambao walikosa Bwana, endelea kuwashika mkono, ili Bwana hata siku nyingine wanapokuja Bwana wawe na ya kukutolea. Tunakuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefika ni wakati ule wa kujitoa. Tujitoe kwa ajili ya mwenzetu kama ambavyo tumewekewa kwamba shughuli hii inatuhusu sisi kwa sababu ni mmoja wetu na tumuonyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuchukue tu dakika mbili. Hii hatuchukui muda, dakika mbili tu, maana tulikuwa tumetangaza. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe.
Hapa asema njoo, njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wake atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zituitapo, ewe
Mbinguni, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya matoleo haya ya upendo. Matoleo haya Mungu tumeyatoa kwa ajili Jehova ya kuweza kumshika mkono mwenzetu ambaye ni mmoja wetu. Baba wa mbinguni, bariki matoleo haya kwamba yakapate kumfariji na yakapate Mungu kumsaidia kwa ajili ya wakati huu mgumu. Nao watumishi wako wote waliohusika kujitoa kwa ajili ya upendo huu, Baba, endelea kuwabariki na kuwafungulia madirisha za mbinguni ya mfalme wa amani, ili upendo wako Bwana uendelee kutawala katikati ya wateule wako, maana hiyo ndio ahadi yako uliyotuachia, e Mfalme. Tunakuomba haya tukiamini kwamba utatenda, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Napenda kuwashukuru kwa kuja kwenu na kuweza kufanikisha ibada hii. Tumetamatisha, tumefika mwisho wa ibada, kwa hivyo ni kumshukuru Mungu. Tutaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru kwa ajili Bwana ya mchana wa leo. Tazama Bwana, tulipoingia mahali hapa tuliweza kukutanguliza ili Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi katika ibada hii Bwana. Tumekuona Mungu ukitutembelea na Bwana ukasema uko pamoja nasi. Bwana, tuseme nini? Bali tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Bwana kwa kila nafsi ambayo imeingia mahali hapa katika nyumba yako. Asante Bwana kwa kila familia ambayo imewakilishwa mahali hapa Bwana. Wengi wameingia, pengine ni wanyonge, pengine Bwana wana mapungufu na magonjwa, lakini kwa sababu wewe ndiye mponyaji na wewe ndiye mzima unayetupeana uzima, basi mikononi mwako Bwana yote aliyeingia akiwa hajiwezi, Bwana Yesu, tunatuma neno lako la uzima, na wale walio manyumbani ambao tumewacha Bwana, nyosha mkono wako Bwana katika hali hiyo, ukawaguse Bwana, ukawaguse, ukawaponye. Na Bwana, wanaporejelea furaha ya uponyaji, kama kanisa tutakushukuru na kusema ni asante. Twapenda kumuinua tena Bwana mtumishi wako Bwana Elnora Mrs. Reverend Benedict Mwazige akiwa pale Coast General. Tazama ile hali vile imekuwa nzito, lakini Bwana kwako hakuna jambo lililo gumu. Mungu wetu, tunamuinua mama yule. Tazama ana watoto wadogo, nasi tunamkabidhi mkononi mwako. Licha ya ripoti ya madaktari, Bwana tunatuma neno la uzima. Mponye Bwana, ili mume wake akiwa ni mchungaji anapofanya kazi yako asikumbuke yale mke wake anayopitia. Mtie nguvu Reverend Benedict Bwana, nikapate kukuona Jehova ukisimama naye hata kwa ajili ya medical bill Jehova. Bwana Yesu, wale wote wanaougua, hata mtumishi wako aliyekuwa anafafatika usiku Mr. Kazungu Baba akiwa pale Beyond Scope, Bwana tunamuinua mikononi mwako. Simama Bwana, ukamtenganishe na hali ile ya kufafatika na kuanguka katika jina la Yesu. Mungu, tunaombea wagonjwa wote. Kunao wale walio na magonjwa ambayo Bwana yako ni terminal. Kristo, nyosha mkono wako ukapate kuwaponya na kutembelea familia hizo Bwana. Yale yote ni mazito, kama kanisa tunakukabidhi wewe. Watu hao wanapotoka na kuelekea manyumbani mwao, wengine wana shida, wengine Bwana wako na mambo kwa ajili ya financial breakthrough. Bwana, kutana na mahitaji yao yote. Natamka baraka kwa ajili ya kazi zao zote. Natamka kibali cha Bwana juu ya maisha yao. Simama mwenyewe ukapate kuwahudumia. Na kwa ajili ya kanisa lako hili Bwana, tusiaibike. Bwana Yesu, tunainua project zote ambazo Bwana zimelala zimesimama, tunaziinua mikononi mwako. Kristo, shughulika, maana fedha na dhahabu ni mali yako, na hata ni kwa ajili ya waumini Bwana. Kanisa hili linaibidi Bwana, tunalitamani likapate kujaa. Tunadai watu na kuwa claim ndani ya madhabahu haya. Bwana Yesu, ni wewe unayetenda.
Sisi tunatumika tu, unatutumia. Wacha Mungu tukaone mwaka huu ukituinua to another level, Jehova. Bwana Yesu, unaposimama nasi tutasema ni asante. Asante kwa watoto wetu, asante kwa wamama, asante kwa wababa, asante kwa kila mmoja na hata wakazi wa hapa Bwana. Tunaomba amani juu yao Jehova, hata kwa ajili ya shamba hili ambalo Bwana kila wakati Bwana wako kotini. Wewe ndiye hakimu mkuu, ingilia kati Bwana, ukasimame kwa ajili ya kibali na hati ya shamba hii Bwana. Mikononi mwako tumeweka ombi hilo, ukashughulike. Yesu usilale, bali Bwana ukasimame, ukapiganie wakazi wote wa mahali hapa. Asante Bwana kwa nyanya yetu Mama Jamila. Bwana anapoendelea Bwana kuwa na uchungu na makali ya kifo, Kristo uliyekufa pale msalabani ukashinda mauti Bwana, tunatuma neno lako la ufariji, ukapate kumfariji Bwana, ukapate kusimama naye pamoja na familia yake Bwana. Tazama yale manyonge yaliyo ndani ya ile nyumba, kila upungufu ulio mahali pale Bwana Yesu tunakutuma ukamsimamishe nyanya na ukampe amani na uzima. Yesu tukuka ndani yetu. Tunapoachana Bwana, programu zetu za kanisa tunazikabidhi mkononi mwako. Kristo simama ukatutangulie, yale tusiyoyaweza tuwezeshe Bwana. Endelea kuenenda nasi katika majira yote, in season and out of season, tukakuone ukiwa pamoja nasi. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Neema, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Tupate.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuko na praise and worship team ambayo tunataka kuendelea nayo hapa kwetu kanisani, na huwa tuko hapa Jumanne, Ijumaa na Jumamosi. Jumamosi tunatakana hapa tukutane mapema, ikiwa tumechelewa sana saa 8 tuwe mahali hapa tuweze kufanya practice, ili ikifika saa 10 tuweze kwenda kwa ushirika. Na kwa vile sasa ushirika wetu utakuwa hapa kwa Punda, tutakuwa mahali hapa hiyo saa 8, saa 10 tuweze kwenda mahali pale. Na kama ushirika uko kwa Vikindani, basi tunaona kwamba tunaweza kukutania kule mbele mbele kwa mama yetu Joyce, alitufungulia mlango. Nasema kwamba tunaweza kukutana mahali pale tufanye practice zetu, alafu tuingie ushirika kule kule, kwa sababu tunaona tukifanyia hapa mara tutachelewa, tukimaliza tutaweza kuchelewa kufika kule. Kwa hivyo kama wewe unataka hiyo huduma ya uimbaji, uko uhuru kuja, mlango uko wazi, tuko watu kidogo, mujitoe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana sauti hapa, hakuna yule hana sauti. Wewe njoo, Bwana atakutengeneza sauti yako na utaweza kufaa katika uimbaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijione huwezi, kila mtu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafungua watu wake. Ukipenda Mungu atakufungua. Bwana asifiwe. Tupate pambio tukitoka.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo wa Chibalonza, naimbwa inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Si mnajua hiyo wimbo? Hatuimbeni, tusimame tumtukuze Yesu. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Makofi. Inua Mwaminifu sana. Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Inua